Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ayuha alikhwatu ala'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah leo tutazungumzia kidogo kuhusiana na sunanu siyami wa mustahabbatu, yale mambo ambayo yalikuwa ni sunna kwa mtu ambaye aliyefunga na yale ambayo yanapendezwa kwake yeye kuyafanya. Bila shaka mtu akiwa katika funga, ili ile funga yake ipate kuwa katika hali ya ukamilifu na ifikie katika kile kiwango kinachotakiwa, na ili mtu apate ziada katika thawabu na malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja yake ipate kunyanyuka zaidi, basi kuna mambo ambayo anatakiwa yeye ayatekeleze. Mambo haya Mtume sallam kayahimiza sana kwa mtu ambaye kafunga ayafanye mambo haya. Moja katika mambo ambayo inasuniwa kwa mtu mwenye kufunga ni as-suhur, ni kula daku. Kula daku inasuniwa sana kwa mtu ambaye anaifunga. Na daku hapa inakusudiwa maana yake ni kile chakula ambacho mtu anakila usiku kwa ajili ya kujiandaa na funga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba chakula hichi kina baraka sana, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, kwani kwa hakika katika daku kuna baraka nyingi. Na inapendelewa sana katika daku mtu kuchelewesha ile daku yake. Kila inapochelewa daku, basi inakuwa inaendana zaidi na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, faslun ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi uklatu as-sahar, kitenganishi baina ya funga yetu na funga ya waliopita kabla yetu ni kile chakula ambacho mtu anakila mwishoni mwa usiku, ambayo ndiyo daku. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lan tazala ummati bi khairin, hautoacha umma wangu kuwa katika khairi, ma ajjalu alfutur, pale watakapoharakisha kufuturu, wa akharu suhur, na wakachelewesha kula daku. Kwa hiyo hiyo ndo sunna ya mwanzo. Sunna ya pili ni alfutur, ni mtu kufutari. Kufutari maana yake ni kuingiza kile chakula cha mwanzo kwa ajili ya kufungua kinywa. Chakula hichi kinapendezwa sana kwa mtu ambaye kafunga, kwa maana kwamba mtu anatakiwa aharakie pale pale anapokuwa tayari kashahakikisha ya kwamba jua limezama, basi aende kufanya alfutur. Na maulama wanasema katika futur inatakiwa mtu aambatane au ashikamane na sunna zifuatazo. Yustahabu fil futur ta'jilu, kwanza inapendelewa kuharakisha ile futur. Anapokuwa tayari mtu kashahakikisha kwamba tayari jua limezama, basi pale pale anatakiwa afuturu. Jambo la pili, ayakuna kabla swala, iwe kabla ya swala. Maana kile chakula cha mwanzo ambacho yeye atakula, ikiwa ni tende au ni maji, basi iwe kabla ya swala. Jambo la pili, jambo la tatu, ayakuna bishai'in lam tamassahu an-nar, iwe ni kwa kitu ambacho hakijaguswa na moto. Yani iwe ni tende, ikiwa ni rutab, au kama pengine hakupata rutab basi iwe ni tamr, tende hii ya kawaida. Ikiwa hakupata tamri basi anywe maji, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuftiru ala rutabat qabla an yusalli, alikuwa Mtume sallam anaftari kwa kula rutabat. Rutabat maana yake ni zile tende ambazo hazijaiva vizuri. Alikuwa Mtume sallam anakula tende hizo kabla an yusalli, kabla ya kwenda kuswali sala ya magharibi. Fa in lam takun rutabat, ikiwa hakupata rutabat, fa'ala tamrat au fa'ala tamarat, basi alikuwa anakula tende hizi za kawaida. Fa in lam takun, ikiwa hazikupatikana tende hizo, fayahsu hasawatin mimma, basi alikuwa anapiga mafundo ya maji. Kwa hiyo inapendezewa katika futari mtu akala tende, ikiwa hakupata tende basi anakunywa maji. Jambo jingine ambalo linapendelewa katika hiyo hiyo futari ni adduau aqibahu, ni kuomba dua baada ya kufutari. Yani baada ya kula tende tu au kunywa maji, pale pale mtu inapendelewa akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba dua, amkubalie ibada yake na kumuomba dua yoyote ile ambayo imehudhuria pale katika wakati ule ambao yeye kafuturu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lis-saimi inda fitrihi da'watan la turaddu, hakika mwenye kufunga wakati pale anapofuturu ana dua ambayo hairejeshwi, kwa maana ni dua ambayo inayokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na imethibiti katika Sunan Abi Daud ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba baada ya kufutari, yani kile chakula cha mwanzo ambacho yeye anachokila Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufutari alikuwa akiomba dua hii: dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u, imeondoka kiu, wabtallat al-uruqu, na imeroa mishipa ya mwili kwa maji yale ambayo tayari umeingiza katika mwili wako. Wa thabata al-ajru insha Allah, na umethibiti ujira na thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale atakapopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inapendelewa kuomba dua yoyote. Na imepokewa kwa Abdullah bin Umar, mmoja katika masahaba wakubwa radhiallahu anhu, yeye alikuwa anaomba dua hii: Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa rehema zako ambazo zimeenea kwa kila kitu, an taghfira li, unisamehe mimi dhambi zangu. Pia inapendelewa katika funga kathratu dua, ni mtu kukithirisha sana kuomba dua. Yani kwa maana kwamba wakati wote mtu akiwa katika funga basi inapendelewa kuomba dua, kwa sababu dua ya mtu ambaye alifunga inakuwa inakubalika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu wa aina tatu hazirejeshwi dua zao. Akataja mmoja katika hao, as-saimu hatta yuftir, mtu mwenye kufunga mpaka pale atakapofuturu. Kwa hiyo inapendelewa mtu akasoma dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ampe yale ambayo anayoyataka kuyapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maslaha ya kidunia au pia katika maslaha ya akhira. Ndugu zangu Waislamu, pia katika sunna ambazo inapendelewa mtu kuzifanya wakati akiwa katika ibada hii ya funga, hususan katika mwezi wa Ramadhani, ni al-ikthar min qira'ati al-Qur'an, kukithirisha sana kusoma Qur'ani al-Karim. Hii inapendelewa sana kwa mtu ambaye kafunga, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna alaka, kuna uhusiano mkubwa sana baina ya Qur'ani na Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huo ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, ndio maana inapendelewa sana kuisoma Qur'ani katika huu mwezi wa Ramadhani. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyothibiti katika Sahihu al-Bukhari, kana ajwada an-nas, Mtume sallam alikuwa ni mkarimu wa watu, yani ni mkarimu kuliko watu wote, bil khairi, kwa kufanya khairi kwa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, lakini ukarimu wake Mtume sallam ulikuwa unazidi katika mwezi wa Ramadhani. Alikuwa ni mpole zaidi, alikuwa ni mlaini zaidi, alikuwa akiwaonyesha bashasha zaidi maswahaba zake, ni mchangamfu zaidi kwa maswahaba zake, akitoa sadaka kwa wingi Mtume sallam wakati anapokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Anasema wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Kwa hiyo Mtume sallam anazidi katika ukarimu wakati anapokuwa katika mwezi wa Ramadhani, anapokutana na Jibril alayhi salam, akawa anasomeshwa Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo Mtume sallam wakati unapokuja mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni ada ya Jibril, anakuja kwa Mtume sallam kwa ajili ya kumfundisha na kumsikiliza ile Qur'ani ambayo alikuwa kaihifadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo inapendelewa sana kwa mtu ambaye yupo katika funga ya Ramadhani akakithirisha katika kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wakifanya wale wema waliotangulia kabla yetu. Walikuwa wanahakikisha katika mwezi wa Ramadhani mtu ahitimishe japo khitma moja, yani aqallu shay, uchache wa kitu ambacho mtu ataweza kukifanya katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhitimisha japo khitma moja. Wakana Qatada, na mmoja katika watu wema anaitwa Qatada, kana yakhtimu fi kulli thalathati ayyam, alikuwa katika kila siku tatu za Ramadhani yeye anahitimisha khitma moja. Wakana fil ashri al-akhir, na ilikuwa katika kumi la mwisho, yakhtimu fi kulli laylatin khitmatan, katika kila usiku wa kumi la mwisho alikuwa anahitimisha khitma moja. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha katika mwezi wa Ramadhani ala al-aqali, kwa uchache pengine apate khitma zaidi ya 15. Kwa hiyo mtu kama huyu alikuwa anajitolea katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah tu.
Baadhi ya watu wema waliotangulia walikuwa yatafarraghuna lihadha shahri, walikuwa wanatoa muda mwingi sana kwa ajili ya mwezi huu wa Ramadhani tu. Mtu anakaa nyumbani kwake, anaacha pirika zake, shughuli zake. Mpaka inapokelewa Amru bin Qais, mmoja katika watu wema, kana yughliqu hanutahu, alikuwa anafunga duka lake kwa ajili ya kutumikia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani. Anakaa nyumbani kwake, anakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapotezi muda akakaa pengine vigengeni au akapoteza muda katika mambo ambayo hayana faida. Lakini mara nyingi yeye alikuwa anaonekana katika mwezi wa Ramadhani kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal imefikia kwamba baadhi ya watu wema walikuwa wanaacha hata kusomesha misikitini. Mtu anaacha kusomesha kwa ajili ya kukishughulikia kitabu cha Allah, kwa ajili ya kusoma Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo hii ni sunna muakkada, ni sunna ambayo imetiliwa mkazo, na itakuwa hakuna faida kwa mtu ambaye anafunga lakini hataki kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tujitahidi sana kusoma Qur'ani al-Karim katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, pia katika mambo ambayo yanapendelewa mtu kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani ni al-iktharu min as-sadaqat, ni kukithirisha kutoa sadaka kama tulivyotaja katika hadithi iliyotangulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi sana wa kufanya ukarimu kwa watu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia salatu tarawih, mtu kuhudhuria katika kusali sala ya tarawehe, sala ya tarawehe ambayo haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa, imetiliwa mkazo sana kwa mtu ambaye anaifunga Ramadhani kusali sala hii ya tarawehe. Na sisi tunafahamu kwamba Mtume sallam aliwasalisha masahaba zake sala ya tarawehe, baadaye akaacha Mtume sallam kutoka kwenda kuwasalisha kwa hikma maalumu ambayo ni kuogopea kwamba isije ikafaradhisha ile swala juu yao. Lakini baada ya hapo, katika wakati wa khilafa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar alipokuwa anawaona watu wanasali ile sala tarawehe, ikawa wanasali mutafarriqina, kwa kutengana, wanasali mmoja mmoja. Basi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akasema, lau jama'tu haulai ala imamin wahid lakana amthal, lau kwamba nitawakusanya watu hawa wakamfuata imamu mmoja, basi itakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo Umar akawakusanya tena watu, ikawa wanasali sala ya tarawihi kwa jamaa nyuma ya sahaba Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu na Tamimu Dari, na walikuwa wanasalisha, wanasoma sura kubwa kubwa za Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo kusali sala ya tarawihi hii inapendelewa kwa sababu ni katika qiyamul laili, ni katika kisimamo cha usiku. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama Ramadhan, yule ambaye atakayesimama usiku wa Ramadhan imanan, akiwa ni mwenye kuamini, wahtisaban, na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi atasamehewa yale ambayo yaliyotangulia katika madhambi yake. Pia inapendelewa katika mwezi wa Ramadhani al-i'tikaf, kukaa itikafu, yani mtu akajifungia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inapendelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa Ramadhani zote anakaa itikafu msikitini. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeweza kufanya itikafu hususan katika kumi la mwisho, basi itakuwa ni bora zaidi na itakuwa kaiwafiki zaidi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala yataqabbala minna as-siyam wal-qiyam wa tilawat al-Quran, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.